Sahara Ventures ni kampuni ambayo inajihusisha na kusupport vijana mawazo yao, na tuna focus zaidi kwenye ubunifu, teknolojia pamoja na ujasiriamali, na kwa namna gani hivyo vitu vitatu vinaweza vikatumika kama namna ya kuwasaidia vijana kwa kuamua kiuchumi. Kwa hiyo tuko hapa tukiwa tunashirikiana na wenzetu wa Heifer International kwenye hii programu ambayo inaitwa AYuTe Africa Challenge, tukiwa tunashirikiana kwa mara ya pili mfululizo kuangalia ni kwa namna gani tutaweza kuwasapoti vijana wenye mawazo yao na solution zao na biashara zao katika sekta ya kilimo kwa kuwapatia ujuzi, kwa kuwapatia mitaji ya kibiashara, lakini vile vile kwa kuwalink na watu ambao watawasaidia biashara zao ziweze kukua zaidi. Kwa mujibu wa World Economic Forum, teknolojia pamoja na ubunifu una potential kubwa ya kuweza kufungua soko ambalo lina thamani ya zaidi ya dola trilioni 1 la kilimo Afrika. Kwa kile kilimo ambacho tumekizoea cha miaka ya nyuma kile cha jembe la mkono, tunatakiwa tutoke huko tuende kwenye kilimo ambacho kinaambatana na ubunifu, lakini vile vile ambacho kina impact kwenye mnyororo mzima wa thamani, kwa maana kwamba kuanzia shambani, kuanzia kwenye kupaki mpaka sokoni, na vile vile kwenye kutafuta masoko ya kitaifa, ya kibara pamoja na dunia nzima. Kwa hiyo kwa kushirikiana na Heifer tunaangalia ni kwa namna gani tutaweza kuwasaidia vijana hasa wa Kitanzania ambao wanafanya shughuli zao za kilimo kwa ubunifu na teknolojia kuweza kufikisha hizo solutions zao sokoni, lakini vile vile kuweza kutengeneza ajira. Zaidi ya asilimia 65 ya ajira ambazo zinatoka Afrika sasa hivi zipo kwenye sekta ya kilimo, na sekta ya kilimo inachangia zaidi ya asilimia 32 ya GDP ya bara la Afrika. Kwa hiyo sisi kwa kushirikiana na Heifer tunaamini kazi tunayoifanya ni kazi muhimu sana katika kuwakwamua vijana na kutengeneza hizo fursa.
Sisi tunathamini wakulima wote, vijana, wazee, waume kwa wake, wote tunawathamini. Lakini sasa tunagundua kwamba ukitizama tu takwimu ama structure ya idadi ya watu Tanzania, population structure, ni kwamba vijana wako wengi zaidi. Vijana ni asilimia, nianze chini, watoto mpaka miaka 15 ni asilimia 44. Alafu piramidi inakwenda juu, hapa katikati unakuta asilimia 31. Alafu wanaobaki ni asilimia 25, sivyo? Kwa hiyo asilimia 25 inabaki ambayo ni kati ya watu wenye umri kuanzia miaka 35 mpaka huko mbeleni. Kwa hiyo kadiri tunavyozidi kwenda juu, wazee wanazidi kuwa wachache zaidi. Kilimo kinahitaji nguvu kazi, idadi ya watu na teknolojia na rasilimali tulizokuwa nazo zina nafasi kubwa kwenye kuleta matokeo makubwa kwenye sekta ya kilimo. Sasa ni kwa nini, pamoja na umuhimu wa wazee kwenye kilimo, ni kwa nini tumekwenda kwa vijana zaidi? Nadhani nimefafanua. Kwanza, kwa idadi yao ni wengi. Tukiwapata wengi katika sekta ya kilimo tutaweza kuleta mapinduzi makubwa. Lakini kwa hulka yao na kwa jinsi walivyolelewa sasa, ni watu ambao wanapenda teknolojia. Kwa hiyo teknolojia ni muhimu katika uzalishaji wa sekta ya mifugo, wakiwemo vijana. Kutakuwepo na integration, kutakuwepo na uhuishaji wa teknolojia katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo mabadiliko yatakuwa makubwa kwa haraka zaidi. Lakini jambo jingine la tatu, vijana wana maarifa, wako connected. Dunia ya sasa inatutaka tufanye kazi kama kijiji, sivyo? Kwa hiyo vijana wako connected. Vijana wataifanya nchi yetu kuwa competitive kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo sote tunawathamini vijana na wazee, lakini vijana tunawalenga kwenye project hii kwa sababu maalum kama nilivyozitaja. Sasa nije kwenye swali lako la pili. Project hii ni project ya Heifer International. Wazo hili pia ni wazo la Heifer International. Tunatambua Sahara Ventures pia wana mawazo kama haya, na hiyo ndiyo maana Heifer International iliwachagua Sahara Ventures kufanya nao kazi. Kwa hiyo Heifer ni mfadhili wa project hii, Sahara Ventures ni mtekelezaji wa project hii. Na kama unavyojua, kidole kimoja hakivunji chawa. Sisi ni wataalamu sana kwenye kudili na mambo ya kilimo, lakini Sahara Ventures ni wataalamu sana kwenye kudili na masuala ya vijana, hasa katika teknolojia. The key components of these projects is technology and youth for agriculture.
Mradi huu ni mashindano, na mashindano haya yameweka takribani ya mitaji ya shilingi milioni 63 na laki 7 kusapoti washindi wakubwa watatu Watakaopatikana mwishoni wa mashindano haya. Mshindi wa kwanza atapatiwa mtaji wa milioni 28, mshindi wa pili atapatiwa mtaji wa milioni 21 na mshindi wa tatu atapatiwa mtaji wa milioni 14 za Kitanzania. Kwa sababu haya ni mashindano, programu hii ina vigezo ambavyo mtu huyu ambaye anataka kushiriki katika mashindano haya anapaswa avikidhi. Shindano hili linahitaji kijana ambaye ameweza kusajili kampuni yake sio chini ya miaka 3. Shindano hili pia linahitaji kijana ambaye pia hana wazo tu, amefanya kitu huko katika mazingira yake yanayotokea, kwa hiyo ana apply tayari na kitu ambacho amekianza na sio kuja na wazo tu la kwenye mradi. Mradi huu pia unaruhusu kijana yote kwa Tanzania bara na visiwani kuweza kushiriki. Manufaa atakayopata au faida za kupata katika programu yetu hii kama tulivyosema, kwanza ni ruzuku za mitaji ya takriban milioni 63.7 ambayo itatolewa kwa washindi wakubwa watatu, pamoja na msaada wa mafunzo na ushauri wa kitaalamu wa biashara katika kuboresha biashara zao ili kuweza kuwapatia watu za masuluhisho yao ya kiteknolojia katika maeneo hayo tumeyataja matano, pamoja na kuwaunganisha na fursa za kifedha na uwekezaji. Namna ya kutuma maombi kwa watu ambao watatamani kushiriki katika mradi huu au programu yetu hii, watatuma maombi yao kupitia tovuti ya ayute.africa/Tanzania. Na dirisha la maombi la programu hii au mradi huu umesogezwa mpaka Julai 14, 2024 kuweza watu wote kuweza kusubmit application zao.